بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maji wafuatiliaji wa vipindi vyetu, endelea vipindi na somo la elimu ya dini ya Kiislamu ngazi ya sekondari, na tunaendelea na kidato cha nne kwa kuangazia fani ya Qur'ani. Katika hii fani ya Qur'ani, vipindi viwili vitatu vilivyopita tumeanza kuangazia uthibitisho wa Qur'ani kwamba ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na leo tunaingia katika hoja ya tano inayothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani na mvuto wa ujumbe wake. Tukianza kwanza na ujumbe au maudhui ya Qur'ani ambayo yanathibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah, ni kwamba ndani ya hii Qur'ani zipo aya nyingi, upo ujumbe mwingi, yapo maudhui mengi ya kisayansi ambayo yametolewa karne 14 zilizopita. Maudhui hayo yamekuja kuthibitika katika karne za 19 na karne 20. Maudhui na ujumbe ambao umeelezwa katika karne 14 zilizopita. Na hapo uvumbuzi huo haukuwahi kufahamika na mtu yoyote kabla ya hapo. Kwa maana uvumbuzi wa karne hizo haukuwahi kufahamika mpaka zilivyokuja kufanyika katika hii karne ya 19 na karne ya 20. Hapa tutatoa mifano kadhaa kama miwili ya kisayansi ya kuthibitisha namna gani kwamba Qur'ani bila shaka ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ya 12 mpaka 14 sura 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tafsiri ya hii ni kwamba anakuwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi. Kila mwanadamu ametokana na udongo ulio safi. Anaendelea la kusema, kisha tukamuumba huyu mwanadamu kwa tone la manii lililowekwa katika makao yaliyohifadhika, kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande lenye kuning'inia, kisha hilo pande lenye kuning'inia tukalifanya kuwa pande la nyama, kisha hilo pande la nyama tukalifanya kuwa mifupa, na kisha hiyo mifupa tukaivisha nyama, kisha tukamfanya kiumbe mwingine kabisa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wa umma. Nyingine ya pili anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uzazi iliyochanganyika, kwa maana ya mwanamume na mwanamke, ili tumfanyie mtihani. Kwa hiyo tukamfanya ni mwenye kusikia. Na tunajiuliza sasa kupitia aya hizi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwandishi wa aya hizi, angelijuaje Au ni nani angelimfundisha wakati ule ambapo uhakika huu wa kisayansi juu ya hatua hizi za ukuaji wa mtoto katika mfuko wa uzazi tokea kwenye mbegu ya uzazi hadi mwanadamu, ni nani angekuwa na uhakika huu au ni nani alingemfundisha uhakika huu wa kisayansi ndani ya Qur'an kwa karne zile? Kwamba hakuna. Hii ni dhahiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika Jibril. Mfano wa pili wa kisayansi ni katika sura ya 55 kuanzia aya 19 mpaka ya 20. Allah anasema marajal baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah subhanahu wa ta'ala amezikutanisha bahari mbili, baina yao hizi bahari mbili kuna kizuizi, haziingiliani kwa maana hazichanganyiki. Haya yanapatikana katika Qur'an. Kadhalika sura 25 aya 53 Allah anasema naye Allah ndiye anayeziunganisha bahari mbili, hii ni tamu inayoondosha kiu na hii ni yenye chumvi kali, na akaweka kinga kati yao na kizuizi kizuiacho. Hii ni aya nyingine ambayo inafanana na aya na aya nyingine za Qur'ani mfano wa hizi zilizopo katika Qur'ani zinatufanya tuzidi kuwashangaa wale wanaodai kuwa mtunzi wa Qur'ani ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke hivi karibuni mwaka wa 1983 mtaalamu mmoja kutoka nchi ya Ufaransa ambaye anaitwa Captain Jacques Contin amegundua kuwa maji ya bahari mbili hayachanganyiki, jambo ambalo lilielezwa katika Qur'ani karne 14 zilizopita limekuja kugundulika karne hii ya 20 mwaka 1980. Huyu aliposoma aya hizi za Qur'ani ilibidi akiri na kusema nukuu, kuwa Qur'an maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayansi yetu ya leo inathibitisha tu yale yale yaliyoelezwa na Qur'ani karne 14 zilizopita. Mwisho wa kunukuu. Sasa tukija upande wa pili kuangalia mvuto wa ujumbe wake. Tumetoka kuangalia kuhusu maudhui, sasa tuangalie ule mvuto wa ujumbe wake. Ukiisoma Qur'ani na kuizingatia vizuri na ukawa unaijua lugha yake vizuri, utakiri kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ujumbe wake hupenya katika moyo hata kwa yule ambaye anaipinga. Tunafahamishwa katika historia kwamba Waarabu waliopinga Qur'ani walikuwa wakipiga kelele na kuziba masikio ili wasipate ujumbe wake wakati ilipokuwa ikisomwa, kwani kila mwenye kuielewa vizuri lugha ya Qur'ani aliathiriwa na ujumbe wake. Na hapa inshallah tutatoa mifano michache katika mingi. Mfano wa kwanza ni wa Umar ibn al-Khattab akiwa bado mmoja wa viongozi wa shirikina waliokuwa katika harakati za kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na dini kwa ujumla ya Uislamu aliyokuwa akiitangaza Mtume. Umar alichukia sana aliposikia kwamba dada yake amesilimu. Baada tu ya kupata hizo habari ya kusilimu kwa dada yake, haraka sana alikwenda nyumbani kwa dada yake akiwa na hasira na upanga mkononi. Alikuta nyumbani kwa dada yake ikisoma Qur'ani iliyoandikwa katika kipande cha karatasi ambacho Umar alidai hicho karatasi apewe kutoka kwa dada yake. Dada yake alikataa kumpa mpaka alipokubaliana na masharti ya dada yake. Alimwambia nenda kaoge uwe tahara, ndipo ushike maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma na kurudia aya chache za Suratu Taha, Umar sasa baada ya kusoma mara ya kwanza akarudia tena mara ya pili sura chache katika Suratu Taha ambayo ni sura 20, alipoa na kuondoka moja kwa moja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kusilimu kutokana na ule mvuto wa aya zake. Sasa hapa tunaweza tukaziangazia hizo aya za Suratu Taha ambazo ndio zilikuwa sababu ya yeye Umar kusilimu kwa kule kuwa na mvuto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajharu bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Tafsiri ya maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Taha anasema, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuteremshia Qur'an ili upate mashaka, bali iwe mawaidha kwa wenye kunyenyekea. Kiteremshwacho kinachotoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu zilizoinuka juu, ndiye Allah mwenye rehma aliyetawala juu ya kiti cha enzi. Ni vyake tu peke yake vyote vilivyoko mbinguni na vilivyomo ardhini na vilivyo baina yao, kwa maana ya mbinguni na ardhini, na vilivyo chini ya ardhi. Na ukinena kwa sauti kubwa au ndogo ni sawa sawa, kwani hakika yeye anajua yaliyo ya siri na yaliyofichikana zaidi. Allah hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye. Suratu Taha aya ya kwanza mpaka aya 7. Aya hizo zinaonyesha namna Qur'ani inavyowasilisha ujumbe wake kwa watu ni tofauti kabisa na uwasilishaji wa ujumbe wake katika uandishi wa mwanadamu, ambapo kitaalamu tunasema Qur'ani it has the majestic charm of melody, ina mvuto katika kule kuisikiliza na kuisoma. Si tu kuwa ujumbe wa Qur'ani unanasa kwa kila mwenye kuijua lugha yake, bali hukuti udhaifu wowote katika uandishi wake, kama vile kuwa na maneno yanayopingana pamoja, na kwamba uandishi wake mpaka kufikia kwenye msahafu huu tulionao ulichukua takriban miaka 23, na mpangilio wa aya na sura ni tofauti kabisa na utaratibu wa kushuka kwake. Vile ilivyokuwa inashuka na vile ilivyokuwa imepangiliwa kwa utaratibu wa sura na aya ni kuwa tofauti kabisa na ule utaratibu wa kushuka kwake. Baada ya kusilimu kwa Khalifa Umar bin al-Khattab, alikuwa ni ngao ya kutetea Uislamu kwa hali na mali kwa muda wote wa maisha yake, na alikuwa ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wa Kiislamu ambaye ni mashuhuri katika historia ya ulimwengu. Huu ni mfano wa kwanza, mvuto wa ambao ulimpelekea mpaka sahaba huyu mkubwa Umar al-Faruq kuweza kusilimu kutokana na ile majestic charm of melody of the Quran. Mfano wa pili ni mshairi mashuhuri wakati wa mwanzo wa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Maka. Huyu mtunga mashairi mashuhuri ambaye alikuwa Labid bin Rabia aliyesilimu kutokana na changamoto ya aya za Qur'ani dhidi ya shairi, fasihi mashuhuri na aliyejiamini mno ya mashairi ya kusoma Qur'ani, kwamba Qur'ani mashairi haiwezi kuwa damu ili wa ta'ala, hivyo akatume alayhi wasallam. Mfano mingi na onyesha mvuto na jinsi inavyoapinga Qur'ani na ujua ufasaha wa lugha ya Kiarabu, basi imeweza kuleta athari katika mioyo, na hii ni kuthibitisha kwamba Qur'ani si maneno ya mtu wa kawaida au si maneno ya mtu mwingine au kiumbe kingine, bali ni maneno ya kutoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye aliyeziumba nyoyo hizi za wanadamu.
Kwa kufikia hapa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipindi kinachokuja kwa kuendelea kuangazia hoja nyingine mbalimbali zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hoja hii iliyopita ilikuwa ni hoja ya tano. Tutakapokutana insha Allah tutaangazia hoja ya sita ya kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.